Hapa kwa ajili ya kuwakabidhi wizara kazi hii kubwa ambayo tumeifanya kwa kushirikiana nao. Dr. Makwani, nafikiri unakumbuka nilisumbua sana tuandike barua kwa ajili ya kuwaomba watu wafadhili kupata hivi vifaa. Kwa hiyo haikuwa kazi nyepesi, Dr. ilibidi aweke wino ili wafadhili watoe hii misaada. Lazima tuonekane tunafanya kazi na serikali kwa kushirikiana na serikali. Naibu Waziri pamoja na Wizara ya Afya tunakabidhi vifaa hivi ambavyo vinakwenda kuhudumia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Mimi kwa niaba ya uongozi mzima wa taasisi ya Doris Mollel Foundation tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, ninyi pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa sababu tumeshirikiana pamoja. Wafadhili wangejua hawaji Serengeti, inawezekana ingepunguza ile hamu ya kutoa vifaa tiba. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii, naomba nikabidhi vifaa hivi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 kwa uongozi wa Wizara ya Afya. Nawashukuru sana kwa kutukarimu na kwa kutupa nafasi ya kuitendea haki nchi yetu.
Wizara ya Afya kwa kuniunga mkono na kuendelea kunisupport. Wizara ya tatu ambayo naomba nishukuru sana kwa kuendelea kuniunga mkono ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na kipekee kabisa naomba niwashukuru kwa sababu chini ya uongozi wao ndipo sisi NGOs tupo, mashirika yasiyo ya kiserikali, na bila wao kutupa sisi uongozi bora tusingeweza kufanya kazi kwa kujinafasi hivi. Tumetafuta wafadhili wote hawa wamechangia vifaa hivi kutokana na kutengenezewa mazingira rafiki ya kufanya kazi sisi ambao ni mashirika yasiyokuwa kiserikali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa namna ambavyo wamekuwa wakituongoza. Lakini kipekee kabisa niwashukuru kampuni ya Miracle Experience. Leo hii wadau wetu, wafadhili wetu, Wizara ya Afya na viongozi wote ambao wameungana nasi pamoja wa uongozi wa mkoa na wilaya, tumepanda baluni kule juu na tumepandisha ujumbe wa watoto njiti ambao umelenga kuwakumbusha serikali pamoja na jamii kwamba tunapaswa kumpa nafasi mzazi anayezaa kabla ya watoto njiti, kama anayezaa kabla ya wakati, kupata nafasi ya kuwalea watoto hawa. Ikumbuke kwamba taasisi yetu imeendelea kufanya kazi kubwa ya kuishauri serikali namna ambavyo wataweza kuongeza likizo ya uzazi ili iweze kuwasaidia wakina mama hawa wanaopata changamoto ya kumaliza muda mwingi wakiwa hospitalini, lakini baada ya hapo pia wanaumia kwa kuendelea kukosa kazi zao, maana wengine wanafukuzwa kazi, na tuna ushahidi wa wakina mama wengi sana ambao wamefukuzwa kazi kutokana na changamoto kubwa ya kuzaa kabla ya wakati. Mimi ninapozungumzia swala hili la watoto njiti huwa niko naguswa sana kwa sababu ni kitu ambacho nimekipitia, lakini huwa naingia maodini, naona namna ambavyo kina mama wananyanyasika, naona namna ambavyo serikali inaweza ikafanya mabadiliko kama inavyoendelea kufanya hivi sasa, lakini pia bado naona wadau wanaotuzunguka wanaweza kuleta matokeo chanya. Kwa hiyo kipekee kabisa naomba niwashukuru hospitali ya Aga Khan. Niliwaambia muda mfupi sana kuhusiana na hili wazo la kuleta vifaa tiba kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Serengeti na kanda ya Ziwa, wakafurahi sana. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hatujaja tu kanda ya Ziwa, lakini tumeenda na nyanda za juu kusini. Lakini kwa mchango huu wa kutafuta fedha ya kuadhimisha siku hii tumeweza kutenga misaada kwa ajili ya hospitali 9 nchini, na tunafurahi kwamba kampuni ama taasisi ya Free O2 wamejitolea kufunga mitambo ya kufua hewa ya oxygen kwa ajili ya hospitali 4, na hizi hospitali zikifungiwa hewa ya oxygen ni hewa ambayo umeme ukikatika inabaki na reserve kwa ajili ya kusaidia ndani ya masaa 24 watoto waweze kupata huduma hii ya kupata hewa ya oxygen. Tunafahamu namna ambavyo huwa ni changamoto watoto wao kupumua wao wenyewe. Kwa hiyo tunashukuru sana Free O2, na mchango huu utakwenda katika hospitali ya wilaya ya Monduli, hospitali ya wilaya ya Siha, hospitali ya wilaya ya Karatu na kituo cha afya cha Dabadi. Lakini pia naomba niwashukuru hospitali ya Aga Khan kwa kujitolea vifaa hivyo vya shilingi milioni 50. Vifaa hivi vitakwenda kusaidia kubadilisha maisha ya watoto njiti walioko kanda ya Ziwa, na pia hospitali ya wilaya Serengeti itapata kidogo kutokea hapo. Lakini Free O2 wamekuwa msaada kwetu kwa sababu mchango wao umewekezwa na fedha taslimu za zaidi ya shilingi milioni 150 za Kitanzania. Kwa hiyo tukijumlisha na 50 hapo tunakwenda 200, si ndio? Tika wamejitolea vitanda 40 na viko hapo vitanda 40 kwa ajili ya kuwasaidia watoto njiti kukaa mahali pazuri kama watoto wengine, na msaada wao ni wa shilingi milioni 27. Nawashukuru sana Oryx kwa kunipatia mitungi hii 200 ya kuweza kuwasaidia wakina mama kuweza kubadilisha namna ambavyo wanapikia chakula ili waweze kutengeneza mazingira bora kwa wao wanapokuwa nyumbani.
Naomba niseme kitu. Wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anazindua majadiliano na namna ambavyo nishati safi ya kupikia inaweza kuwa na manufaa kwa ajili ya wakina mama, nilikuwa mmoja kati ya wanajopo. Na wakati nazungumzia namna ambavyo nishati safi inaweza kumsaidia mama mjamzito asijifungue kabla ya wakati, mkurugenzi wa Oryx alikuwepo. Akaniambia kwa kazi hii nzuri ambayo unatamani kuifanya ya kuwasaidia wakina mama wajawazito wabadilishe maisha ya upishi wao, nitakuzawadia mitungi 200 ikasaidia kuanza kubadilisha mazingira ya wao kuzoea kupikia kuni ambayo inaletea moshi. Na kuni unajua inatufanya tukate miti. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kusaidia. Huwa tunasema ukisaidiwa kubadilishwa namna ambavyo maisha yako yanakuwa, inakusaidia sasa na wewe kuanza kutengeneza mazingira ya kuanza kufanya kazi hii ya kununua nishati safi na uweze kujitunza wewe na mtoto wako anayekuja. Kwa hiyo nawashukuru sana Oryx, naomba ufikishie ujumbe wangu mkurugenzi. Nimefurahi sana na natamani kwamba tuendelee kuwasaidia wakina mama wajawazito na mitungi hii, na baadaye tunafahamu wataweza kununua wao wenyewe, lakini walau tuanze kwa kuwakumbusha nini cha kufanya. Kipekee naomba niwashukuru Anudha kwa sababu wamekuwa nami kwa muda mrefu sasa. Nashukuru kwa kuwa wamejitolea mipira ya kulishia watoto wachanga ya zaidi ya milioni 1. Kwa nawashukuru sana kwa hilo. Naomba niwashukuru Coca-Cola kwa vinywaji waliotuletea hapa. Naomba niwashukuru kampuni ya Asas Diaries. Kampuni ya Asas Diaries imekuwa ikisupport sisi kazi yetu kwa miaka 8 sasa, na mtakuwa mashahidi kwamba namna ambavyo wamechangia hata ujenzi wa wodi ya watoto njiti pale Iringa. Kwa hiyo sisi tulifanya kazi ya kuomba, lakini wao wanatekeleza, na ni moja kati ya wadau muhimu sana katika masuala ya afya ya mama na mtoto. Naomba niwashukuru sana Nest 360 kwa sababu wao wamekuwa msaada sana kwetu, wameungana nasi kwa mwaka huu na wameahidi kwamba ukiondoa mchango wa pesa taslim ambazo wamezitoa shilingi milioni 3, lakini watafanya kazi ya kuwasaidia watoa huduma watakaofanya kazi katika hivi vitengo vya watoto njiti katika hizi hospitali zilizotajwa, wataungana na Aga Khan kuweza kupeleka ujumbe wao wa kuwakumbusha watu wa huduma namna ambavyo wanapaswa kumlea mtoto njiti. Kwa hiyo kiukweli nawashukuru sana kwa hilo. Kampuni ya Precision Air wametusaidia kutuleta hapa. Baadhi yetu wamekuja na Precision Air. Najua kuna changamoto nyingi zinawapitia, lakini kwa namna ambavyo wameendelea kuwa msaada kwa jamii, kwa hiyo tunawashukuru sana. Naomba niishie hapo kwa wadau wote ambao wameendelea kuwa msaada katika kuhudumia afya ya mama na mtoto. Mimi naendelea kuwashukuru sana, lakini kipekee naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa upendo ambao ametuonesha kwa ghafla, ambavyo mimi mwenyewe nimeona ni kitu cha ajabu kwangu. Nafurahi kwamba nimepokea milioni 20 taslim za Kitanzania kwa ajili ya kusaidia hospitali ya wilaya ya Kwimba. Na nimepokea pesa hizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwangu mimi naona ni bahati sisi mashirika sio ya kiserikali kukumbuka kwanza na Mheshimiwa Rais. Mimi ni msichana ambaye nilianzisha taasisi hii nikiwa na miaka 22. Kwa kukumbuka na Mheshimiwa Rais na kutumiwa fedha hizo taslim kwenye akaunti yetu ya taasisi ikasaidia kile ambacho tunakifanya, mimi naona kwamba ni kazi kubwa ambayo amenisaidia kunikumbusha kwamba ninachokifanya kinaonekana na kinathaminiwa. Lakini pia namshukuru sana kwa sababu ajenda ya mama na mtoto tunafahamu iko ndani ya moyo wake, na mimi kama kijana wa Kitanzania ambaye nafanya kazi ya kumsaidia yeye kumhudumia mama na mtoto hususan anayezaliwa kabla ya wakati, na jukumu pia la kupeleka ujumbe bora katika maandiko ambayo yanapaswa kuzinduliwa mwakani, andiko ambalo linahusu afya ya mtoto njiti ndani ya miaka 10 ya taarifa za mtoto njiti ambazo zilizinduliwa mwaka 2012 Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo naamini mchango huu ambao wameutoa, sisi pamoja na taasisi ya Doris Mollel Foundation, tulichoamua kukifanya ni kwenda kubadilisha maisha ya watoto njiti pale Kwimba, na tutakwenda kujenga chumba maalum cha mfano ambacho kitakwenda kubadilisha namna ambavyo tunatamani watoto njiti walelewe katika hospitali zote. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kokote aliko, naomba apokee shukrani zangu na salamu zangu, na nasikia furaha kubwa sana ambayo siwezi kuisimulia namna ambavyo mimi amenigusa katika maisha yangu. Mheshimiwa Rais tulikutana mwaka 2018 wakati nimeshinda tuzo ya Malkia wa Nguvu, na kipindi kile nilikwenda akiwa makamu wa rais, na tulisalimiana naye na nikamwelezea juu ya kazi yangu. Lakini baada hapo amekuwa msaada sana, kwa sababu kuna wakati alijitolea akaweka wino wake akaandika barua, na barua hizo 10 zilileta matokeo chanya pale Zanzibar, tukachangia vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 150.
Ni siri ambayo sijawahi kuisema, lakini naona kwa sababu ya namna ambavyo ameendelea kunikumbusha na kunigusa kwa kazi ambayo tunaifanya hapa nchini, nimeona niliweke wazi hilo. Mwaka 2016 tulifanya maadhimisho ya siku ya mtoto njiti Zanzibar, na Mheshimiwa Rais alitusaidia kuandika barua ambazo zilikwenda kwa wafadhili waliotoa michango hiyo ambayo ilihudumiwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja na hospitali ya Mwembeladu pale Zanzibar. Na leo tena kupokea hizi milioni 20, kwangu ninajiona mwenye bahati sana na nina furaha kubwa sana ambayo siwezi nikaielezea. Kwa nakushukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kunikumbuka na kukumbuka kazi ambayo ninaifanya. Kwangu mimi naona kwamba taasisi yetu sasa imepata nafasi ya kutosha ya kuweza kuzungumzia ukubwa wa namna ambavyo changamoto hii ya watoto njiti inaendelea kuchukua nafasi katika jamii yetu. Tunaona namna ambavyo mimi wakati tunaanza taasisi hii watoto njiti walikuwa wanachangia mpaka asilimia 40 ya vifo vya watoto wachanga nchini. Lakini kwa taarifa ambazo ninazo za mwaka 2021, Shirika la Afya Duniani limeripoti ongezeko la idadi hii kubwa mpaka kuchangia kwa asilimia 47. Kwa hiyo naamini kwamba Mheshimiwa Rais anaendana na vile ambavyo dunia inataka kupambana na kupunguza vifo vya watoto wachanga. Kwa hiyo hii asilimia kubwa ambayo inaongezeka itakwenda kutatuliwa na namna ambavyo tutakwenda kuwekeza katika hizo hospitali ambazo zimechaguliwa kupewa support kubwa. Kwa kumalizia, ndugu wananchi wa Serengeti, nashukuru sana uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya kwa kunipa ushirikiano mkubwa kuwa hapa, na naendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa viongozi hao ambao wanatusaidia sisi kuweza kufanya kazi yetu kirahisi tukifika katika maeneo kama haya ambayo ni magumu kufikika, lakini pia kwa kazi yake kubwa ambayo anatamani kuendelea kuiona kusogeza huduma karibu na wananchi. Kazi hii sisi tunaendelea kumsaidia kama vijana wake.